Taarifa inayofungamana na kauli hii ni kwamba timu 16 zilishiriki katika makala ya kwanza mashindano ya soka ya Phygital yaliyoandaliwa katika uga wa Uhuru Complex jijini Nairobi. Kulingana tu na rais wa shirikisho hilo Ronny Lusigi, mashindano hayo yanalenga kuchagua kikosi kitakachowakilisha Kenya katika mashindano ya dunia Novemba mwaka huu kule Dubai.
I feel like it's a very good experience for esports players and also people who play physical football and physical sports. So it's something that I think in the future should be looked at.
Here in Kenya, like the non-female gamers in Kenya, yeah. So I want to represent maybe our country one day internationally in tournaments like this, like in this Phygital competition, like I can represent our team now maybe in Dubai, yeah.
So here it's only one team that has that opportunity, and you have to be the best to have that opportunity. So only the champions are going to the next stage, but this is the first edition. In 2026, we have Kazakhstan. Perhaps we'll have many. Next edition, we also plan to do like phygital basketball, there's phygital hockey, and other disciplines of phygital that are allowed.
Haya, sasa tuendeshe baiskeli. Ni kwamba awamu ya pili ya mashindano ya kuendesha baiskeli ya Safari Gravel Series yamezinduliwa rasmi hii, huku wakilenga kunasa.